Kampeni ya Mama Misitu iliyokuwa ikilenga kuhamasisha jamii kulinda na kutunza, kuratibu uvunaji endelevu wa mazao ya misitu imehitimishwa leo, huku ikielezwa kuleta matokeo chanya ya ulinzi wa rasilimali asili na misitu nchini. Taarifa ifuatayo inaeleza zaidi.
Kampeni hiyo iliyodumu kwa miaka 6 ikiendeshwa na Jumuiko la Maliasili Tanzania kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo waandishi wa habari za mazingira nchini JET chini ya ufadhili wa serikali ya Finland imefanikisha kudhibiti uvunaji holela wa mazao ya misitu, kupunguza biashara haramu kwenye sekta hiyo na kuongeza ushirikishaji wananchi katika kulinda na kudhibiti mazao ya misitu. Hayo yamebainishwa wakati wadau wa misitu walipokutana jijini Dar es Salaam kujadili na kutathmini hitimisho la kampeni ya Mama Misitu, ambayo licha ya kampeni hiyo kufanikisha elimu kutolewa nchi nzima, pia wananchi walishirikishwa katika umilikaji wa misitu na kusimamia uvunaji wa mazao ya misitu. Maeneo yaliyonufaika moja kwa moja na elimu hiyo ni Kisarawe, Kibaha, Rufiji, Kilwa na Nachingwea.
Katika kampeni hii ya Mama Misitu tunapenda kujivunia kwamba tumeleta mabadiliko makubwa katika jamii na katika masuala yote ya usimamizi wa biashara ya misitu.
And an end. And we have come to the end of Mama Misitu campaign. It's not perhaps that much a project, but a campaign. And of course, any end is a new beginning. And this is probably in the agenda of today to discuss what can be done after the closing of Mama Misitu as a project.
Sara kwa kuhudhuria mkutano huu, kujua fursa, kuhakikisha kwamba tunakuwa na muundo mzuri wa sera ili kuweza kutengeneza sheria, ili tuweze kutengeneza mikakati, ili tuweze tukaandaa guidelines. Sasa ili tuweze tukatekeleza hayo, huwa tunakusanya maoni ya wadau mbalimbali.
Ni kwamba wakati tunaanza kampeni hizi, masuala kama yale ya mkaa ilikuwa ni kitu kabisa, ni mwiko kabisa mdau wa misitu kuongelea mambo ya mkaa ile mwaka 2012. Lakini leo hii kutokana na umuhimu wa mkaa, hata kama tunajua kwamba kwa namna moja ama nyingine unachangia kwenye uharibifu, lakini mkaa ndio nishati ambayo Watanzania asilimia 90 wanaitegemea, mkaa pamoja na kuni wanategemea kwa ajili ya kuweza kupata nishati kwa ajili ya matumizi ya nyumbani.
Mimi Moses Masenga.